Mimi ni noma.
Kuachi. Wewe ni noma.
Mimi ni noma ama si noma?
Wewe ni noma naye, wewe ni noma.
Alafu
Wewe ni noma mzee.
sawa, wewe tulia alafu nakuita please.
Mm-mm.
Wacha tu nimalize drink alafu tuende.
Mm-mm. Mm-mm.
Unataka kwenda kwa lodging sasa?
Mm-mm. Nataka tui, nataka tui.
Tuende kwa lodging.
Utanipea biji?
Yes, unataka tuende kwa lodging.
Twende.
Enda umalize drink yako.
Drink ilisha.
Unajua unafanya hata steam yangu inashuka.
Drink ilisha babe.
Eh?
Drink ilisha.
Ah, Richi. Kwani goda nimeisha?
Mm.
Sija steady.
Itabidi umetamsha. Hapa naye tamsha. Babe walai hapa naye tamsha. Sichezi na wewe.
Oh, sivyo hapana.
Jenerali, umefly ukuja unitese.
Enda umalize.
Umefly ukuja unitese.
Richi, fanya hivi.
Richa wezani. Richa wezani.
Richi, kwani inakuchiaje?
Richa wezani.
Richi okichiaje?
Hakuna. Mimi nataka huyu.
Tango menya mulo gima kama.
Huyu. Huyu, huyu.
Ah, hapana.
Huyu baby, huyu.
Sija.
Tunasema tunakuza. Sio kunywa pombe.
So wacha nimekuja kwa basi tu.
Kunywa basi.
Akaenda tulia.
Siendi kunywa pombe tena tukulane.
Umevaa ngoza ama hujavaa ngoza?
Sina ngotha.
Hebu.
Ushaonesha watu matako yangu. Kwani umesahau umeonyesha watu matako yangu?
Oh, barua suruali. Nyasaye di, imulo ng'onye. To ng'ade okorwako suruali. Nairobi siku hizi wademu wavangi suruali.
Wewe ulisikia wapi?
Msichana wa sura mzuri, kitu gani na kufanya usiolewe? Jamani, shwali wasichana wetu, nini inafanya msiolewe? Mko warembo, you are very cute. Angalia sasa kama huyu msichana supu beautiful, eh? Lakini sasa mnatumika. Unaona, most of these ladies wako ma club club, wanataka kununua pombe, mara sijui wanapelekwa ma BNB. Wasichana supu, wasichana cute, eh? Mnatumika na wanaume kama duster nyinyi yani wanaume wanaona ghasia. Look, angalia sasa chenye kimemfanyikia huyu msichana beautiful cute. Huyu sasa angekuwa kwa nyumba na bwana ameolewa, kuna kama katoto kake kamoja ama wawili, eh? Lakini sasa surely. Nini? What is the problem wasichana? Eh? Wanaume wanawatumia huku nje kama tishu, mnaibishwa. All over the country mnakuwa posted naked. Ni nini mnatafuta? What are you looking for?
Stop being so emotional. Eh? The guy is not going to prison. Eh? This video was taken in a public space, not a private one. Eh? The woman was dressed in a way that was alarming and nearly naked. Furthermore, the video was filmed in a club where everyone is presumed to be intoxicated. These are two adults, and neither of them is complaining. Why you? In recording laws, filming in a public space is legal, even if the subjects are behaving in ways they might later regret. The guy is morally wrong, but he's not going to any cell. Yeah. So, for those with that video.
So there's this guy by the name of James Opande. So James is a nurse in the US. He came home and I don't understand why are Samabani still here? I thought Samabani wote washarudi ng'ambo. All Samabani are back to their country. But yeye bado amebaki hapa. Ndio ujue sometimes shetani akimake appointment na wewe, atadeal na wewe in the most unexpected way possible. James Opande amekuja Kenya kujienjoy, kujivinjari like any other summer bunny. But all the summer bunny have gone back to US. They've gone back to work. Ni January 15th. 15th of January, 16th of January, time imeenda. Watu wamerudi wera. But James Opande has remained in the country. Amepeleka watu out, ako na girl babe, ako na baby, ako na mrembo msupa. Ameacha bibi majuu, akaokota msupa, akasema wacha nikuonyeshe dola, green peppers, Kuja nikuchafue. So in the hits ya kujibamba, kujifurahisha, akarecord mrembo. But let me tell you, men who record ladies, what is the problem?
Why will you feel the need to record anyone in your intimate moments? Why can't you just put your camera down? There's some times, there's some moments. Me, by the way, I think nitadate mtu mwenye anatumia mulika mwizi. Kama uko na simu ya touch screen, siwezi kudate. Because what is the problem? Why are people recording other people? Sa huyu Opande akafeel the need to record this young girl. Akamuinua nguo, akaoneshana vitu zake. Akaoneshana matunda penye. Sasa now people are protesting. Wameenda paka kwa ofisi yake where he is working in the US. They are reporting to the bosses that he's a pedophile. Anyway, the lady is old enough. She's above 18. But sasa angalia vile shetani ameamua kumharibia maisha. Chances are very high he will be banned from going back to the US. Atabaki hapa na sisi. Because of a small moment, huh? A small pleasure moment. By the pray too much. Huwezi jua nini itaruin maisha yako. Yeye alifanya kijokingly, it was a joke, but you can see the men wenye wamekaa naye kwa meza how uncomfortable they were. Ya hiyo kipindi ilikuwa inaendelea, walikuwa very uncomfortable. Lakini unaweza sema hawa baba pia walikuwa wananunuliwa pombe ya bure. That's why hawangeongea, walikuwa tu wamekaa wamenyamaza. They feel like hiding, they cannot hide kwa sababu ya pombe ya bure. But now sasa jamaa anaweza kuwa amemwaga unga, atabaki na sisi Kenya. Samabani will not be samabaning anymore. Atabaki huku Kenya, aungue na sisi, ateseke na sisi na ekonomi yetu mbaya. Shauri yake.
There's a video doing around social media concerning a Kenyan US-based medic by the name James Opande, who recorded an intoxicated lady in a club and posted that video online against her wish. But I've tried to look at that video from the beginning to the end 2 times. And as a human rights advocate and the voice of truth, I observed so many things. People are very fast in casting or pointing fingers at the man. They are saying that the lady was so drunk, that is why she was blah, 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 blah. But one thing you need to know is, look at that lady the way she's dressed. She is a half naked. In fact, she's saying that she came from her house without wearing something. I don't want to mention it because of my status in the society, but you know what I mean. Alitoka kwa nyumba kama hajavaa kifuniko. Na akasema, kwani siku hizi kuna watu wanavaa kifuniko? Did she come from the house drunk? No. She knew exactly what she wanted. Number two, she was the first person to touch that man in her private parts. You can see it very clear in the video. She started it. You can even see the man pushing her away, but she still keeps on coming back. And she was begging the man to lay her. She was begging the man to lay her. Kuja tuende, kuja tuende. Kuja, kuja. In Africa, there is no respect for such a woman. A woman who is begging a man to do that to her, a man who is not even a boyfriend or a girl, or a husband, there's a word we use to describe such a woman. I don't want to use that word here because my video will be banned. But you people know the word I mean. Secondly, the woman was fully aware that she is being recorded, and she asked the man, Unanirekodi? Unanirekodi? And then he showed the man the middle finger and laughed. So don't be very fast to judge a man. Judge also the character of this woman. And this woman confessed that she has a boyfriend, but that boyfriend is not good enough like the man she was with. Meaning, she engineered what she was going through.
Lastly, the woman was not that drunk the way people are putting it, because she can be seen walking back and forth, back and forth, making rounds there, showing what her mama gave her. If indeed she was very drunk to the extent that she cannot recognize herself, hata tungemuona akistaga na kuanguka, but we did not see that. My advice to women is, please respect yourself. And you men, a man like that, I know you have a wife or children, or even you have girls or sisters, never record a woman in such a state and post. If you want to record and continue watching alone in your house and feel happy, then it's okay. But posting for the public to see, that is wrong and punishable. Respect yourself as a lady. Dress decently. I know in Kenya very nowadays you can't tell a woman how to dress because they say my dress, my choice. But respect your body. Your body is the holy temple of God. It's not a public property that should be touched by anyone.
That was wrong. That was wrong. That was very, very, very wrong. Kwa huyu mwanaume mwenye alirekodi hiyo video, it was wrong. And mi naambianga tu watu, ladies please, especially ladies, respect yourself. Huku nje kuna wanaume wana hiyo time ya kukurespect. They take advantage of you, especially wanajua you are in need, wanajuanga wewe ni mtu ukishaleweshwa hivi unaropokwa kama huyu dem. Hii ni njaa ilikuwa inamsumbua, ni njaa because ukisikia jamaa ako na bibi, dem ako pale, niitishie Uber niende, unaexposiwa in public saa 9 mchana. Unajua mnajiuliza nilijua je ni saa 9? Unaangalia tu view saa 9 watu wanakuanga wamechoka. Saa 9 mchana, alafu tena bado that was very wrong. Wanawake tujiheshimu. Ni tujiama mjiheshimu. Wanawake mjiheshimu. Wanaume huku wenye wako na pesa wanawafanyia madharau mingi huku sana. Wanawake mjiheshimu. Not all men means well for you. Watu wako tu hapo kwa ajili yako tu. Wanataka kuangalia, acha tumexpose, acha alewe tumfanyize maujinga zote. That was wrong. As a man I don't support that. Na pia najaribu kuangalia huyu mnyana, huyu jamaa anasema anajua niko na bibi, songa huko. Sasa huyu bibi yake akiona video, which type of man do you have in your life? That was totally bad. Very disgusting video. That was wrong.
Kuna clip fulani ya mrembo binti, sasa ina njia ya kumdescribe but imetrend. Mi niliiona Twitter, kumbe now it's all over the place, DJ. It's all over.
It's all over, all over, all over.
Si sasa unajua imeingia mpaka WhatsApp sasa. So, Wewe umekutana nao wapi?
WhatsApp sasa. Imetumwa tu kwa WhatsApp.
Wewe umetuma kwa WhatsApp?
Kwa magroup tunaona pale tu ina trade.
Oi. Tunazungumzia clip ya huyu mrembo amevaa nguo ya brown na alikuwa na sound ako na majamaa, ila wale majamaa hatuwaoni sura zao. Tunaona tu mrembo na issue nzima ni so they were in a club setup, imetulia na huyu mrembo, sijui huyu jamaa alikuwa ameoa na ametoka majuu na watu washamu identify, by the way, people have already identified him.
Yes. Nimeona tu hata yeye ametrade, anatuma tu kila mahali.
Bas. So huyu mrembo akawa ameonekana pale wakiwa katika hali ya kwamba she's of course high na wale majamaa, so one of them is recording him. Sasa hatujui kama ni huyu ambaye anaongea naye ambaye ndio jamaa wake ama ni mtu wake wa karibu, but kitu ambacho kimesikitisha ni kwamba wanamuona kabisa msichana ni amelewa, alafu msichana mwenyewe, hiyo ndio ilikuwa imetrend mara ya kwanza, mara msichana na anasema hana nguo za ndani, oh, anainua, hey, my lord, it is just bad
Kabisa. Very messy.
kwa sababu ameinua nguo, si tukadhani tukamsikitikia msichana, mbona wameweka clip yake hewani, mbona wamemrekodi, kabla tuone clip ya pili. Pale ndio tashwishi, pale ndio balaa.
Shida bin Bugdhi.
So sasa msichana mwenyewe anaonekana kumwomba huyu mwanamme, yani waende wakamalizane. Hey, my lord, oh, my God, oh. Mwanaume mpaka yani unajua, alafu kile kitu, what is even bad?
Ehe.
Okay, if everything is bad now, what is bad? Ana ule mwanaume anamsukuma, alikuwa anaonekana anamsukuma, yani
Extra bad. Anasema tena mahali amemshika ndo amsukume, unashindwa hey.
ai, my God, kwa sababu msichana sana anamwambia twende, anamwita baby, sijui guy Jehovah.
Anamweleza kabisa kitendo gani anataka kwenda kumfanyia huyo mwanaume, na yule mwanaume anaonekana kusita. Hey, Jesus Christ. Mpaka alafu sasa walikuwa na wanaume wengine pale kwenye meza, wale wanaume wengine nao wanaonekana, there was one who was minding his business, anarekodi. Yaani we, alafu ukiangalia wanaume ni watu wazima.
Unajua kumekuwa na tashwishi ya kwamba the main actor kulikuwa na mpenzi wake amekuja, ndio maana alikuwa hataki yule mrembo amkaribie.
Ni mke hata nasikia.
Yeye mke sasa ndo huyo sasa.
Ndio maana hataki mrembo.
Mke mto sasa mrembo iko zile za mimi usitaki mambo ya warembo.
Naye mrembo anamwambia, my friend, ni leo, kama si leo ni sasa hivi.
Kama si sasa ni sasa hivi.
My God. So unajua pale mara ya kwanza walivyoonekana amemexpose msichana, sehemu yake ya nyuma ya makalio, watu wamechukia sana, wamechukia wakanasema, how dare you record her, how dare you expose her.
Ilikuwa polite.
Now clip ya pili, of course the exposing bit, whether she unajua ukiwa pale msichana nafikiri alikuwa anaonekana anarekodiwa, but sasa kuileta kwenye public nafikiri ndio imekasirisha watu.
Yes. The worst thing.
Of course. Sasa pale dem naye ana kabisa jamani anaitisha. My God. Lakini mbele ya umma kabisa pale, kwa sababu mbele ya wanaume wale wengine.
Live. Live. Unajua pesa, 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 pesa.
Oh, issue ni pesa.
Pesa ya majuu. Unajua kijana ametoka majuu ni daktari. Pesa.
Oh, ni doctor.
Doctor.
So in such a situation, because this I'm so sure you've seen it. Msikilizaji, najua umeona hii clip. Huyu dem, nani wa kulaumiwa hapa? Nani ana makosa? Nani ana makosa? Huyu mwanaume kwa kumrekodi ama kuallow marafiki wake kumrekodi kisha kurusha. Dem mwenyewe, unajua she's there, I don't know, my God, ama ni pombe.
To my side mwenye tulaumu nani?
Tunalaumu nani hapa?
To my side mimi nalaumu mwenye ametuma kwa mitandao. Unaweza record then uiweke kwa ikuwe secret.
Na tunarekodi nini? Mimi nilisema maeneo ya burudani ikifikwa, simu ekeni mbali, kwa sababu you know you are not yourselves pale.
Sasa mimi ndo nashindwa. Weka mbali.
Simu jamani ziwekwe mbali.
Kuna different influence.
Lakini pia sasa kwa sababu msichana pia, hey, of course she was yani ni kazi.
Lakini unajua hata yeye kuna venye ni kama kuna venye ana enjoy. Kuna venye ameenjoy hiyo clip, kuna venye anasema
Hey, alikuwa jua, alikuwa amegohada, amemwelewa.
ako high but kuna venye ana encourage.
Kuna mtu amesema tulaumu simu. Nani tunalaumu hapa? Ona, ingia FB page ya Esther Mwende Macharia. Lydia anasema ladies respect yourselves. At least you have your own money. Hakuna makosa hapo. Mwirigi kwanza anasema hakuna makosa hapo. Mwingine anasema what do you think of James Opande, a US based medic, for recording the incident involving the lady? That is what we are asking actually. Yotonani, you will be surprised the lady ni wale wa I don't date broke men. Huo ni ujumbe wa Battles. Yotonani mwingine Dennis anasemaje? Sijakuelewa. Yotonani, bora mbona hakuvaa? Hiyo pia tunalaumu. They are adults enjoying themselves. Hayatuhusu. Philo. Yanatuhusu kwa sababu sasa clip imekuja mitandaoni where we are all involved. Piga story na mimi.
Tumekuwa tukicommunicate naye for a whole year.
Mm.
He had made a lot of promises. Hajai kuja Kenya, so this is the first time amekuja tukapatana na yeye tena.
Mm.
So that day alikuja on January and I met him on January 5th on Monday morning. He sent me the location, akaniambia niende mahali yako.
Mhm. Mm.
I went and see. I went, sorry.
Mhm.
I went to him.
Mm.
He paid for the Uber. Akaniambia, just enter there and take whatever drink you want. I'll come and sort.
Mm.
I went inside. It was a group of six people plus his friend, one of his male friend.
Mm.
Tukakunywa pombe, ikaisha, nikampigia nikamwambia alipe bill, akasema chukua ingine ukunywe.
Mm.
Tukachukua ingine.
Mm.
Akakuja akalipa bill na akanunua chakula.
Mm.
Akasema tuhame the club you were.
Uh-huh.
We went to a small club. It was like a local club.
Eh.
He had something in his hand. He had this white powder.
Mm. Mm.
Akaniita mara ya kwanza, akaniambia, take this, itapunguza pombe, sugar levels yani.
Pombe. Mhm. Mm.
Akaniambia you have to sniff it. It was just alikuwa ameweka hivi kiasi. I sniffed it, nikakuwa dizzy.
Mm. Mm.
Akaniambia enda ukae chini.
Mm.
Nikasimama juu singeweza hata kutembea.
Mm.
So that is where the guy told me if we can have
Mm.
sex with two men.
Mm.
So he wanted, yes, him, his friend and I.
Wewe na two men. Mm. Mm. Eh.
Nikasema no.
Mm.
I can only do it with one, and that's why he only akaanza kunirecord akinitoa nguo, akinisukuma, nashindwa kusimama nikijiekelea hivi, ameninua nguo nyuma, amenitoa all over, ameninua, it was, alini embarrass, alini body shame. I feel traumatized right now. I'm sorry to all Kenyans. I did a mistake. I was toxic. No one wants to shame themselves. Hakuna mtu anapenda shame. Ningekuwa nataka kufanya ningeanza kitambo sana. Na ningekuwa nataka kujiaibisha ningefanya mwenyewe. This is someone I trusted so much. This is someone I've been communicating to. Sikuwa na expect he will do such a thing to me. Leave alone me being intoxicated or not, that wasn't really right. And I really deserve justice for that. I really deserve justice. Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk.
Do you have Does your kid no access to the internet?
No, for now he doesn't. Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much. I had to leave to the coast.
Kwenda kujificha.
Yes. Na ndio ni yeye, my friend alikuja kunitoa kwa nyumba when I tried to commit suicide.
Unataka kufanya nini hiyo ndio?
Nilikuwa tu traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm sorry, Kenyans. I'm sorry to everyone who has seen this video. I'm sorry to anyone who has felt so disrespected by my actions. Kuna wale wanachukulia in a positive way na kuna wale wanachukulia in a negative way. Haikuwa makosa yangu kama haikuwa kupenda kwangu. Naomba tu mnisamehe. James, naomba ujitokeze. Stop sending your people to call me and tell me that you want to apologize and you want to pay me money. Stop sending your people to tell me to say it was all about content, because we both know it wasn't about content. This is something we've been talking. This is something that has been going on. Yeah.
So ni mtu mmekuwa na chat, mmekuwa mkiongea
Yes, I have all the screenshots and the conversations.
zenu na yeye.
Yes.
Na namba yake ya US.
Yes, I also have his Kenyan number. Yes.
Baadaye simu yako iko wapi? Ni confirm hiyo. Nataka tu confirm kwamba ni mtu amekuwa akiongea na yeye. Acha afungue hiyo simu ya James.
Jamani, wanawake, ladies, tujiheshimu. Ni sad sana kuona dem mrembo kama huyu anajihumiliate hivyo, yaani anajiaibisha. Dem, unakosaje kuvaa suruali? How do you? Yaani hata mtoto mdogo anajua ni vibaya kutembea bila kifuniko cha kipochi manyoya. Ni tabia gani hizi tumeanza? Tabia za kifedule kabisa. Na sisemi mwenye aliexpose hiyo video alifanya poa zi. That was very wrong. How do you do such a thing to a lady you claim to love? Hata kama ni mpango wa kando, awe side chick, awe main, the fact remains that was wrong and we condemn it. Men, you can do better. Ladies, please stop being reckless. Who are your friends? Ni nani huyo unaita baby wako? Ni nani una date? Ni mtu mature ama ni mtu mwenye ako na akili ya kifedule? Ni mtu ako na akili ama akili yake imebeba ujinga? Ukienda ma-out, unaenda na nani? Can that friend of yours protect you in case of any shortcoming or even cover you from any shame kama hii? Where is our dignity? Why can't we dress well? Vaa nguo zote. Unakosaje kuvaa nguo muhimu kama suruali? How do you as a lady? Wanawake wengine ndio wanafanya hata mnafanyiwa vitu kama hizi, mnahumiliatiwa. Why can't you dress well? Unajua sometimes vitu zingine tunajitakianga, tunajitakia. Ukidress vizuri, hakuna mtu mwenye atakuja akufanyie vile vitu zenye alifanyiwa. It starts with the dressing. Angalia venye tu hata huyu demu alikuwa amevaa. Siku hizi yani tunavalianga, siku hizi tunavaanga vibaya sana. Can we pull up our socks?
Yaani tuvae vizuri. Imagine ukivalia kama vile, ile ni dressing style ya club. Of course alikuwa kwa club, but she can do better. Unaweza dress vizuri. Hata mwanaume atakuheshimu ukidress vizuri. Ukijishikilia na heshima, atakupatia hiyo heshima. But ukidress tu kifedule, yani kila kitu iko wazi, kila kitu iko nje, what are you communicating? Angalia sasa video yake imetembea, imetamba kila mahali. Imagine hata familia yako inafeel aje. Wazazi wako wanakuonaje sahi? Yani hata I'm sure hata penye wako wanashindwa hata kutoka nje kwa sababu ya aibu kama hizi. Ladies, tuache kujiletea aibu, tuache kuaibisha hata familia zetu. Tunaweza epukana na hizi vitu. We can avoid these things. We can even prevent these situations. To dress vizuri, vaa panty, vaa vizuri before hata utoke nje. Dress well. Unajua mi nasemanga hata ukuwe na tabia za kifedule but umedress tu vizuri, kuna venye inakufunikanga. Ukidress tu vizuri, unajua watu wana judge na dressing code yako. So tuvae vizuri. Vaa nguo zote before utoke nje. Na wewe mwanaume uliexpose hiyo video, are you normal kwanza? Is your brain functioning? Hujiheshimu na uheshimu wanawake. Imagine that was your sister, ungefeel aje? Ungefanya hivyo kwanza? Hata ungeexpose hiyo video? And why do you do that to a lady, to a person unadai eti unampenda? Ai? Really? Tuheshimu wanawake. Tuheshimu wanawake. Hiyo ni aibu. Kwanza kwa mwanaume mwenye uliexpose hiyo video. You think sasa ulikuwa una expose hiyo dem, tushajua wewe kuna upungufu mahali fulani. Because no normal person can do this. Hakuna mtu mwenye ako normal anaweza expose video kama hiyo. Sa imagine, I'm sure akishikwa haezi rudi huko Amerika. Ni nani atamruhusu aende na hizo tabia zake mbaya mbaya huko Amerika? Hauwezi, na hivyo ndio umeshajiharibia. Because kila country iko na sheria zake. Kila country iko na sheria. Hakuna venye utaexpose video chafu, unadhalilisha mwanamke, alafu sheria ikuache tu hivyo. My friend, sheria iko na mkono mrefu sana, itakufikia tu. Every country has rules and laws that protect its citizens. Kama umekosa, hivyo ndio tu sasa umeshajiharibia. So now guys, tuwajibikie tabia zetu na mavazi yetu. Protect yourself. Nobody is going to protect you. Hapa nje tuko na watu wenye wako very wicked. Wicked people are everywhere. Even those people you believe, those people you think that are your friends, they are not even your friends. They are not your friends. Be careful ni nani unaita rafiki yako. Who is close to you? Who is that person you are calling that huyu ndio bebu wangu? Ni nani huyo? Ako na akili? You see, kama unajua wewe ukilewa, chances yako kujiembarrass ni high, si wache tu kulewa. Kwanza dem unalewa aje? Unalewa kwa nini dem? Unalewa aje na mbona? Kulewalewa siku hizi achia wanaume. Dem unafaa kwanza hiyo time kama hiyo unapatikana kwa club kufanya nini? Dem unafaa upatikane nyumbani. Unajua hizi tabia ndio zinafanya hata siku hizi watu hawaolewi. Wanaume siku hizi hawezi oa wanawake wenye wamejiachilianga tu hivyo. Wanavaa tu venye wanataka. Demu unalewa hadi ujielewi. Okoka sasa. It is high time uokoke. Unaona venye shetani amekuhumiliate. Okoka sasa, uachane na vitu kama hizo kabisa. Mambo za club achana nazo. It's time sasa uokoke, because if you're not going to okoka, the next thing shetani ata make sure amekumaliza. Sahii amekusamia tu. Ni ile tu yani kidogo tu. Otherwise shetani ananga huruma.
Okoka kama dem unataka ujishikilie tu vizuri, unataka uolewe, okoka, achana na vitu kama pombe. By the way, pombe hainanga kitu ya maana kwa hii maisha, yani haikuongezei kitu ya maana kwa maisha, it only destroys. Hakuna kitu yenye pombe inaweza kuongezea yenye ni positive. Inakuaibishanga tu. Yani inakuexpose, unafanya vitu za ujinga. So, mi naweza ambia udemu, it's time uokoke, uachane na vitu kama hizo. Umekuja ukaomba Wakenya msamaha. Sisi tutakusamea, but start with working on yourself, working on your dressing, working on tabia zako. Shughulikia tabia zako, shughulikia wokovu wako. Uachane na hizi tabia za clubs.